Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam, wapenzi wa Quran na wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara baada ya kuswali kwa swala ya Ijumaa, kipindi chetu kinachofuatia kitakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Tuna zawadi ndogo hapa ambayo tungeliomba zawadi hii kuitoa kwa yule atakayepatia maswali nitakayomuuliza. Na kusudio la kuuliza maswali ni kupanua fahamu zetu, kupanua uelewa wetu, kupanua wigo, ili yale usiyoyajua kupitia katika darsa au kukosa kwako muda wa kusoma ilmu ya dini yako paka kupelekea kukosa kujua mengi, angalau upate kuyajua kupitia katika vipindi hivi vichache. Tuko tayari inshallah? Muda kama utaruhusu, nami nitafungua maswali ndani ya Ramadhan walau machache, kisha tutaomba dua na kuhitimisha kipindi chetu. Swali nitakalouliza, mwenye kuweza kujibu atasogea mbele, atapewa maiki. Bwana Mazinge, toa maiki ya akiba. Atajitambulisha jina bila ya kupoteza muda na atajibu moja kwa moja. Tumeelewana ndugu zangu? Swali la kwanza, taja ibada mbili zitakazokuja siku ya Kiyama kuwatetea watu wao. Taja ibada mbili zitakazokuja siku ya Kiyama kumtetea mtu wake. Anaiweza aje?
Shekhe, utakuwa na mikono zaidi ya mmoja.
Sheikh Ismail, utachagua.
Tutasiwa. Shekhe, wabda.
Sheikh Ahmad, khatibu wetu wa leo, sogea hapa, mgeni rasmi wewe, anaipatia unampa pakti ya tende, angalau kidogo apate ile sunna kufuturia tende.
Haya, twende jina lako, halafu ututajie hizo ibada mbili kwa haji.
Kwani iko moja tu hiyo? Fungua yote Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa jina naitwa Seifu Ibn Hawaz. Ibada mbili zitakazokuja kumtetea mja siku ya Kiyama. Ibada ya kwanza ni Qur'ani tukufu na ibada ya pili ya saum Ramadhani.
Takbir, takbir. Qur'ani na funga vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Jitahidi sana uhakikishe funga yako ije ikutetee, lakini jitahidi sana ushikamane na Qur'an ili iweze kukutetea siku ya Kiyama. Sheikh Ahmad, msaidizi wangu, toa pisi moja hapa mpe Sheikh Seif. Ushampa eh?
Haya, tushaichukua.
Masha Allah, tabarakallah. Sahaba Uthman ibn Affan ambaye maarufu kwa jina la Dhinnuraini, mwenye nuru mbili. Kaitwa kwa jina la Dhinnuraini kwa sababu ya kuoa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alioa Ruqayya, hakuishi naye muda mrefu, akafariki Ruqayya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa na ndugu yake Ruqayya, akaishi naye, akafariki tena binti wa pili wa Bwana Mtume. Na Bwana Mtume akamwambia Uthman, lau ningelikuwa nina binti watatu hajaolewa ningelikuozesha. Kwa hiyo kaitwa Dhinnuraini kwa sababu ya kupata nuru mbili, mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba huyu kwa kauli ya Mtume alinunua pepo ya Allah mara mbili. Uthman ibn Affan alinunua pepo ya Allah mara mbili. Eleza wapi na wapi, alifanya nini? Mtume akamwambia kwa hiki umenunua pepo. Akafanya tena jambo katika Uislamu, Mtume akamwambia kwa hiki umenunua pepo ya Allah. Swali gumu kidogo, si ndio chemsha bongo? Na hili kumi la mwisho, na Waislamu wa zama hizi, kumi la kwanza, kumi la nguvu ya soda. Kumi la pili, kumi la kuingia mitini. Kumi la tatu, kumi la kushughulika na sikukuu. Hapa kila mmoja anafikiria nguo za sikukuu. Hatuna tena mpango na Lailatul Qadri, hatufikiri Zakatul Fitri, sikukuu. Kwa hiyo makumi kwetu yako mangapi? Makumi kwetu yako mangapi? Waislamu wa zama hizi, kumi la kwanza, kumi la nguvu ya soda. Kumi la pili, kumi ya kuingia mitini, yani msikitini tunapotea, nguvu ya soda ishaisha, kumi la kwanza. Kumi la tatu ni kumi ya kufocus kwenye sikukuu, nguo za watoto, Zakatul Fitri. Tunaghafilika na kumi la mwisho na Lailatul Qadri kwa ujumla. She, ukipatia swali hili unapata tende mbili. Allahu Akbar, moja yako, moja hani wako. Umeoa lakini sijana kuchomakia hani, kumbe huna kitu. Umeoa? Mpe maiki kwanza. Umeoa?
Ayo.
Mashaallah. Basi moja moja wewe, moja hani wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Miss Othman. Mara ya kwanza Saidna Othman bin Affan alinunua pepo pale aliponunua kisima katika mji wa Madina, kisima ambacho kilikuwa kinatumiwa baina ya Waislamu na Mayahudi katika Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa biashara aliposema ni nani anayeweza kununua pepo kwa ajili ya kununua kisima hiki kwa ajili ya kutumia Waislamu.
Naam.
Saidna Othman akasema mimi kwako niko tayari kununua kisima. Akanunua kisima, ikawa inatumika na Waislamu na watu wengine wote.
Mara ya pili.
Mara ya pili Saidna Othman alinunua pepo pale alipoliandaa jeshi kwa ajili ya kwenda katika vita, sikumbuki vita gani,
Tuuza mdomoni kidogo.
lakini inasema kwamba alitoa ngamia wasiopungua kama 700 au 1000 hivi kwa ajili ya kuandaa jeshi la Waislamu kwenda vitani.
Takbir. Takbir. Sheikh uko vizuri. Uthman ibn Affan, Waislamu walikuwa na hali ngumu, maji hakuna. Kisima kikubwa kilichokuwepo Madina kilikuwa kinaitwa Bi'ru Ruma, kilikuwa kinamilikiwa na Myahudi. Bwana Mtume akasema, manishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, atakayenunua kisima hicho huyo ana pepo. Uthman akaenda kununua. Kafiri huyu Akafanya kusudi, akapandisha bei maradufu. Uthman akapanda naye, ikaenda hivyo hivyo. Uthman akajikuta kununua kisima kwa thamani zaidi ya mara 100, akawapa Waislamu kile kisima. Mtume akamwambia, hakika umenunua pepo. Katika vita vya Tabuk, wanajeshi 30,000 wa Bwana Mtume Muhammad hawakuwa na silaha, hawakuwa na combat, hawakuwa na zile kinga zinazowakinga na mapanga na mikuki ya maadui. Mtume akasema, man jahaza jaisha al-usrati falahu aljanna, atakayeliandaa jeshi hili katika wakati mgumu kama huu, huyo ana pepo. Uthman alikuwa multi billionaire, akatoa pesa zake akaandaa jeshi 30,000 katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, na Bwana Mtume akasema una pepo. Alafu anakuja mpuzi mmoja anamtukana Uthman, Abubakari kafiri, Umari kafiri, Uthman kafiri. Ukafiri unakurudia wewe na babako na mamako, kwa taarifa yako. Na haya nimeyasema mimi Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Ahdali Al-Hashimi almaarufu Kishki, mtoto wa Temeke TMK wanaume. Shehe njoo bwana, hii nakupa mwenyewe, hii ya kwako. Hii bwana hani wako, baby wako, mkeo bwana. Asante.
Takbir.
Swali la tatu. Swali la tatu.
Pia wengine shekhe huwa wanasikiliza hotuba zako, wanajua kabisa maswali yanateremka humo kwenye CD.
Tunaambiwa msafiri amepewa ofa. Miongoni mwa ofa alizopewa, amepewa ofa ya kula mchana wa Ramadhani msafiri. Lakini pia miongoni mwa ofa alizopewa ni kupunguza baadhi za sala na kuchanganya baadhi za sala. Sala zipi anatakiwa azipunguze na sala zipi anatakiwa achanganye? Njoo mbele.
Yule alianza mwanzo, yule wewe hapo alianza kunyanyua mkono, si Google. Haya, tambulisha jina lako na magharibi kuna tendency.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Samani Hassan Muhammad. Kwa Kiarabu sinaomba kwa Kiarabu. Nafahamu.
Shehe, unataka kupiga Arabic language kwa msisitizo? Kweli unatisha rafiki yangu. Lakini tuhurumie kidogo, tupige kibongo bongo kidogo.
Nasema nani, kwa msafiri anapunguza swala za swala ya alasiri na swala ya ishai na swala ya alasiri ishai, katika anapunguza kwa swala kwa raka mbili mbili.
Kwa hiyo swala anazopunguza ni mbili.
Ni tatu.
Isha, hebu sema.
Alasiri
Inawezekana kwenye Kiarabu ndio uko vizuri kuliko Kiswahili. Hebu tiririka unavyotaka mwenyewe.
tatu tuksaru dhuhuri wal asiri wal insha'u ila rak'atayn, anapunguza swala ya dhuhuri wal asiri na ishai katika raka mbili.
Sawa. Wanawachuoni wanasema swala zinazopunguzwa zinajulikana as-salatu rubaiya, swala zenye rakaa ngapi ngapi? Nne. Alfajiri na rakaa mbili haiguswi, na magharibi na rakaa zake tatu haiguswi. Swala inayopunguzwa ni zile za rakaa nne nne, na shekhe akasema ni adhuhuri na alasiri na al-ishai. Hapa tumeelewa A, B.
Sasa imefika pahala anataka kuchanganya. Si swala zote zinachanganywa, hilo mlifahamu eh? Usije ukatandika kuanzia alfajiri mpaka Aisha zote ukazikusanya pamoja. Sheikh, itakuwa wewe aka mzee asiyetaka taabu. Hapana, sheria haijasema hivyo. Sheria inasema kuna swala haichanganywi kabisa na swala na mwenzake, na kuna swala zinazokubali kuchanganywa. Zipi zinazokubali kuchanganywa? Hajaelewa. Swala zinazopunguzwa rakaa umesema ni adhuhuri, alasiri, isha umepatia. Kuna jamu, kuna kukusanya. Jamu at-taqdim wa jamu at-ta'khir. Swala zote hazikusanywi kwa pamoja, bali kuna swala na swala yake. Ni swala zipi ambazo kisheria unaweza kukusanya swala hii na swala hii wakati wa safari? Weka maiki mdomoni she. Usiogope. Aya, swala hili tumelifuta kwa sababu nusu ya jawabu katoa chambo, sawa? Swala zinazopunguzwa rakaa kwa msafiri ni swala tatu. Swala zenye rakaa nne nne, adhuhuri, alasiri na ishai. Msafiri anatakiwa swala rakaa mbili mbili badala ya rakaa nne nne. Sawa ndugu zangu? Swala zinazochanganywa, alfajiri ni swala pekee ambayo haichanganywi na swala yoyote. Swala zinazochanganywa ni mbili, adhuhuri na alasiri. Unaweza ukaziswali kwa kuzitanguliza mbili mbili mapema kabisa, au ukazichelewesha kwa kuswali mbili mbili. Jamu at-taqdim wa jamu at-ta'khir, yani kukusanya kwa kutanguliza na kukusanya kwa kuchelewesha. Ukishamaliza magharibi na isha nayo huko usiku hukubali kufanyaje? Kuchanganya pamoja, ila tu magharibi itabidi uiswali kama ilivyo rakaa tatu na isha uipunguze rakaa nne. Sawa ndugu zangu? Habari ya kupiga ndefu kwamba naswali kuanzia alfajiri mpaka isha nimeua winga, hiyo haipo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo swali hili tumelifuta. Swali linaloshika nafasi hii, mke na mume ambao wamepata dharura ya safari mchana wa Ramadhani, kutokana na uzito wa safari wamepanda basi 11 alfajiri kutoka Dar wanaelekea Mwanza, wakaamua kuchukua ofa ya Allah kula mchana wa Ramadhani. Wamefika Singida wakasema tuchukue kidogo guest house tupumzike mchana kweupe wa Ramadhani. Katika kupumzika wakatamaniana, je, yafaa wakatenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani muda wa kuwa ni wasafiri? Anaiweza sogee mbele,
Haya, njoo ustaz. Amenyosha mkono mwanzo, anapewa, anakuwa Ukasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Saidi bin Ahmed Hemedi. Kwa swali ambalo kauliza Sheikh, inafaa tendo la ndoa mtukufu wa Ramadhani mchana ikiwa wana dharura ya safari, inafaa.
inafaa eh? Tunyanyue mikono. Anayesema bana hii bana ikubaliki, huu ni mwezi wa haki, una heshima zake, nyie vipi watu wazima hovyo, mnashindwa kuvumilia mpaka usiku? Mkono juu. Mmoja tu. Jamani, shekhe kwanza takbir amepatia, inafaa. Kwani wanazini? Si tendo la halali? Hivi ikiwa msafiri akaamua kula mchana wa Ramadhani, wewe hukompleni? Mbona umwambia mambo gani? Mbona kula mchana wa Ramadhani wewe msafiri? Umeridhia msafiri ruhusa kula mchana wa, ukaridhia msafiri ruhusa kunywa mchana wa.
Una dalili gani ya kumkataza habari zake zile? Tumeelewana Waislamu eh? Na akifanya hivyo hajauvunjia mwezi heshima, kwa sababu lile tendo ni ibada. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapokutana na mkewe kimwili, wanapoingiliana ni sadaka, ni thawabu ya kutoa sadaka. Na nataka asitokee mtu akaona ni rai yangu. Nenda kwa mwanawachuoni mkubwa wa Kiislamu, mkubwa kwelikweli, Allah amrahamu, amlaze pahala pema peponi, yeye na wanawachuoni wa Kiislamu wote waliotangulia mbele ya haki. Huyu ni mwanasheria mkongwe wa Kiislamu, genius, kichwa, mashaallah tabarakallah, Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Katika kitabu chake cha Fatawa Siyam ukurasa 344 alipoulizwa, lamma suila an rajulin jamaa zawjatahu fi nahari ramadana wa huwa musafirun, ameulizwa juu ya mwanaume aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani ili hali ni wasafiri, akasema la haraja alaihi fi dhalika, hakuna tatizo juu yake katika hilo. Lianna almusafira, kwa sababu msafiri, yajuzu lahu, yafaa kwake, yajuzu kwake, an yuftira bil akli, an yaftura bil akli washurbi waljimai, msafiri yafaa kwake kufungulia kula mchana wa Ramadhani na kufungulia kunywa mchana wa Ramadhani na kufanya jimai mchana wa Ramadhani. Fala haraja alayhi fi hadha, hakuna tatizo katika hilo, wala kafarata, wala hana faini, hana kafara katika hilo. Waislam, hili mulifahamu. Ni msafiri ameamua kuchukua ofa ya Allah, amesafiri kamchukua mwenzake njiani huko, kwa kuwa wanakula na wanakunywa, tendo la ndoa hakuna dalili ambayo imezuia wao wasifanye. Na kaida ya kiusul nasema al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asili ya vitu vyote ni halali mpaka ije nasi, dalili katika Qur'ani na Sunna inayoharamisha hilo, na hakuna aya wala hadithi iliyosema msafiri yeye na mkewe wasikutane mchana wa Ramadhani. Hizi na akili zetu sisi tunaona mambo gani bwana, huu mwezi wa haki bwana, huu jamaa hata noma hana bwana we. Haya mambo bwana ni akili yako mwenyewe, usimnyime, yupo kwenye ofa ya Allah. Tumeelewana mashekh? Sheikh Ahmad mpe tende Sheikh. Tayib.
Chukua tende, chukua tende ustazi. Usisafiri haraka haraka, maliza Ramadhani.
Qur'ani tukufu inasema Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa katika tumbo la samaki alimuita Mola wake katika viza. Viza jamani ni wingi umoja. Umoja na kwa nini?
Kiza.
Ni kiza au giza? Tusibishane sana kwenye Kiswahili, maana kuna kuoga na kukoga, yote ni Kiswahili eh? Qur'an nasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat, alimnadi Mola wake katika viza, wingi wa giza. Ibn Kathir anasema alimnadi Mola wake katika viza vitatu. Taja viza vitatu ambavyo alikuwa akiishi ndani yake Nabii Yunus na akawa anamnadi Mola wake. Sheikh Ismail usipandilee bwana, angalia angalia nyuma nyuma huko na nini?
Haya, huyu amenyamaza sasa hivi, tutaangalia mashariki. Jina lako ustazi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Musa Abdurrahman. Naitwa Musa Abdurrahman.
Naam.
Visa vitatu: kiza cha usiku na kiza cha tumbo na kiza cha bahari.
Naam. Takbir. Uko vizuri Sheikh, Allah kubarik. Kiza cha usiku, kiza cha bahari na kiza cha tumbo la samaki. Sheikh Ahmad, mkabidhi kidume huyu, mashaallah.
Tende ustaz.
Nabii Yunus alayhi salam, Qur'ani tukufu imemtaja, imemwita kwa majina matatu tofauti tofauti. Nitajie majina matatu tofauti tofauti aliyoitwa kwenye Qur'ani tukufu.
Wewe nenda, kiza kikiingia kula.
Tunataka tujue mtetezi unamjua umjui? Nabii Yunus alayhi salam ndani ya Qur'ani tukufu ameitwa katika Qur'ani kwa majina matatu. Taja majina matatu aliyoitwa
Nyanyueni mikono basi.
ndani ya Qur'ani tukufu.
Swali limeshafika hilo, nyanyua mkono, kimya.
Na watu wa usuli wanasema as-sukutu alamatu ridha, kunyamaza ni ishara ya kuridhia au ni ishara ya kuchemsha?
Waislamu, Waislamu, swali jepesi hilo.
Ishara ya kuchemsha. Sheikh Ismail, chamashu wamechemsha.
Kule nje na nje huko nje, majina matatu aliyotajwa Sayyidina Yunus katika Qur'an.
Naam. Haya, nawasaidia kwa sababu naam, Sheikh bwana.
Yule ustaz.
Sheikh ustadhi ukijibu na tende mbili wewe na mamie sheghele.
Swali jepesi kwa shekhe kama huyu. Bismillah.
Mashaallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdullah Abdul Samad. Ameitwa majina matatu. La kwanza hilo Nabii Yunus, la pili Dhannuni na Sahib al-Hut.
Takbir. Eba ukimwangalia haraka kama HB fulani hivi. Allahu akbar. Nipe mkono Sheikh. Allah kubariki sana. Naomba nikushumba. Na haiwezekani. Haiwezekani. Ngoma draw. Jamani, Nabii Yunus ndani ya Qur'ani kaitwa kwa jina la Yunus. Akaja akaitwa tena Dhannuni. Akaja akaitwa tena Sahibul Hut. Asimpe mbili Sheikh. Mpe moja yeye, moja naniliu wake. Naniliu mnamjua nyinyi mabachela? Bachela mambo mengine huwezi kujua, utapata tabu sana we bachela. Oa haraka. So unaoa kwa ajili ya kupikia futari. Oa kwa ajili ya kupata utulivu.
Naam.
Naam. Tayib. Haya. Swali lingine. Swali lingine. Hii swali lakini jepesi,
Nje huko mnaweza kushiriki nje huko, hatujawatenga.
Sheikh Ismaili.
Naam.
Nani anaweza kutusomea aya iliyofaradhisha kufunga? Mbona nyepesi?
Allahu Akbar.
Ukiambiwa Muislamu unafunga, kwani unafunga? Allah kaagiza. Wapi? Aya gani? Isome. Haya.
Some mpaka mwisho.
Na alivyopiga naye kisharo, inshallah ataweza, manake sio kumdharau mtu kwa fulana yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Wa alaykum salam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Allahu akbar.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Allahu akbar. Takbir.
Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Au yule mkongo Brazzaville huyu.
She huyu bwana ananikumbusha jambo. Nilishuhudia tukio katika haram ya Makka. Kijana mwenye asili ya Kichina hivi. Hivi wa China na nani wanafanana fanana? Wa Thailand kitu kama hicho Kama hivyo, kama asili ya huko huko. Sheikh alipiga tracksuit na ki-t-shirt. Wallahi kwa Tanzania akija hapa anadharaulika, anaitwa sharobaro. Huja sisi hapa ili umuone mtu wa dini ni kabla nivae kama hivi mimi remba, kanzu, shehe ule ustazi ule. Ukivaa fulana na shati au suruali unaonekana kama huna dini vile. Sheikh yule kijana alikuwa na swali pale haram sunna, kafa kwenye sijida ndani ya msikiti wa Makka.
Allahu Akbar.
Wale walinzi wakawa wanasema hii sio ya kawaida, huyu hajasujudu, haombi dua muda wote, huyu kafa huyu. Na cha kushangaza kafa na hajadondoka bado, kakaa kwenye sijida. Walipokuja kumgusa kidogo tu kama kumshika tu ti. Shekhe, nilitoka na machozi sana, sema subhanallah, kwa watu wenye kuhukumu wenzao kwa mavazi na appearance watapata tabu sana. Ni sharobaro, yani kwa mujibu wa Bongo ni sharobaro kabisa, ni bisho. Maana sisi mabisho si kwa mavazi, lakini shekhe mpaka Allah anampa mwisho mwema, ina maana alikuwa ni mcha Mungu jamaa, sio? Msitazame mavazi. Na Allah anasema, Mtume anasema Allah haangalii sura zenu wala miili yenu, anaangalia wapi? Nyoyo zenu. Shekhe, umetusomea kwa msisitizo tena kwa sauti ya bayati. Umeoa? Da. Mama unaye? Mama mzazi yuko hai?
Niko hai.
Haya, moja yako moja ya mamako. Kwa sababu umetusomea Qur'ani bwana.
Ile kanzu yako usigawe tena nguo umevaa.
Swali linalofuata lina A na B.
Haya.
Lina A na B na C. A, taja mwezi mtukufu wa Ramadhani ulifaradhishwa mwaka gani? B, ulifaradhishwa na nguzo ipi ya Kiislamu? Maana ilipoletwa haikuletwa peke yake. Ilipoletwa haikuletwa peke yake, ililetwa na nguzo nyingine ya Kiislamu katika nguzo tano. Kwa hiyo taja mwaka gani imefaradhishwa na ililetwa na nguzo ipi? Na tatu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama maisha yake alijaliwa kufunga Ramadhani ngapi? A, B, C, lakini ni simple zote.
Haya, ile mikono mbona sioni? Hata ukiwa nje unaruhusiwa kuingia ndani. Shehe, mkono mmoja tu ndio ulionyanyuka ule kule.
Yuko wapi huyu? Bwana huyu msaidizi wa makameramani naye yumo kwani kwenye jambo letu hili? Wangapi wanasema yumo? Mkono juu wanaosema yumo.
Haya. Njoo Sheikh.
Na ule wako ushindwe kujibu.
Sio dharau makameramani. Masheikh wengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhani imefaradhisha mwaka wa pili na imefaradhishwa na nguzo ya zaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amediriki kufunga Ramadhani 9.
Anasema funga ya Ramadhani ililetwa mwaka wa pili wa Hijria, si ndio hivyo eh?
Na.
Na ilipoletwa ililetwa na nguzo ya zaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yamejaliwa kufunga Ramadhani 9. Takbir, takbir! Eh bwana, jamaa yako kapatia mzumu vizuri. Shekhe, naomba mpe zawadi.
Apata telefoni.
Waislamu, ili tulichukue. Funga imeletwa mwaka wa ngapi? Wa pili wa Hijra, yani tangia Mtume ahamie Madina, mwaka wa kwanza wa pili. Alafu imeletwa pamoja na zaka pamoja. Lakini Mtume naye amejaliwa kufunga maisha yake Ramadhani 9.
Sheikh anasema ana hani wake.
Huyu bwana huyu bachela huyu. Nitajie manabii walioshushiwa vitabu na majina ya vitabu vyao. Simple, simple sana.
Allahu Akbar.
Simple sana.
Simple question. Sheikh Mazige, tuteulie wewe mkono sasa. Maana sio
Au mimi namteua huyu hapa. Huyu. Eh? Huyu eh? Haya.
tutajie majina ya mitume na vitabu vyao vipi vilivyoteremshwa katika Qur'ani vimetajwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Msafiri Rajabu. Mitume waliopewa vitabu ni wanne. Wa kwanza ni Nabiyullahi Daud alipewa Zaburi, na Nabiyullahi Musa alipewa Taurati, na Nabiyullahi Isa mwana wa Maryam alipewa Injili, na wa mwisho kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alishushiwa Qur'ani tukufu.
Kuna manabii wawili wamepewa suhufi, kurasa. Wataje majina yao. Suhufi maana kurasa.
Ni Nabiyullahi Ibrahim
Baba usituangushe. Umetiririka vizuri shehe. Na kwenye Qur'ani ipo Ibrahim na nani?
na Musa.
Anaitafuta haya hiyo eh? Suhufi Ibrahima wa Musa. Mjanja huyo, takbir. Mashaallah, shehe mpatie bwana, kapatia bwana. Mashaallah, kapatia.
Mashaallah. Na hichi ndio chakula cha mitume, wamekula wote tena.
Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia anapotaka kufuturu mmoja wenu, kufungua kinywa, afungue kinywa kwa tende, si ndio? Kisha akasema akikosa tende afungue kinywa kwa maji eh? Kaishia hapo. Kwenye tende kasema akikosa tende afuturie maji. Kwenye maji hakusema na akikosa maji afuturie labda cha tatu kitu fulani. Kwa nini kwenye maji hajasema na akikosa maji afuturie tena kitu kingine? Inahitaji akili tu wakati mwingine. Sheikh, karibu wewe wa kwanza kunyanyua kidole.
Shehe maarufu hapa, jina lako?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Athumani Musa Tibihika. Athumani Musa Tibihika Sekela. Ni kwamba Mtume alisema hakuongeza kingine kuhusu maji, kwa sababu tende kama tende inapatikana sehemu kubwa Madina na yani Maka kwa ujumla inapatikana, lakini maji, maana hakuongeza kitu kingine kwa sababu maji yanapatikana sehemu yoyote iwayo kwa ujumla.
Mashaallah, takbir.
Huyu mwana wa zuoni
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapotaka kufungua mmoja wenu kinywa afungue kinywa kwa tende. Akikosa tende afungue kinywa kwa maji, kwani hakika maji ni tahara, si ndio? Jawabu la kwanza ni kama alivyosema, maji mashallah maeneo mengi yanapatikana kuliko tende. Lakini la pili, maji ni tahara, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, kila kitu Allah amekijalia kuwa hai kwa sababu ya maji.
hai
Mashallah, amepatia, mpe zawadi yake.
Sheikh Uthmani kafuturu na tende.
Tayyib,
Haya, walio nje mnaruhusiwa kushiriki.
mfungaji anaruhusiwa kumbusu mke wake mchana wa Ramadhani? Kama anaruhusiwa, haruhusiwi, tuambie. Na kama una dalili itapendeza.
Naam,
Kama una dalili itapendeza.
uko nje
Shehe wa nje yule pale anapigwa na mvua maskini yule pale aje.
wa nje. Ustazi kasubiri ni swali muda mrefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Suleiman Said. Haruhusiwi mfungaji kumbusu mke wake mchana wa Ramadhani. Hakika kuna hitilafu yote inaweza katokea kutokana,
Shoti ya umeme.
yani kiufupi.
Shehe anasema hivi haruhusiwi, inaweza katokea shoti kubwa ya umeme, transformer likabutuka, si ndio hivyo bwana eh? Jamani, mwingine ambaye yuko kinyume naye aje hapa, aje awai maiki hapa. Aje awai bana, huyu hapa mwenye fulana njano, huyu njano. Huyu fulana njano. Hawa watu wa Yanga juzi niliwaudhi sana niliposema nashukuru watu wa Simba kuna huyu mwamba Simba huyu. Kumbe mimi nilikuwa nazungumza tu kwa ajili ya Qur'ani, tulikaa pamoja, tulikubaliana na nini, lakini nikaomba radhi usinichukulie vibaya. Si mlikuwepo eh? Kwamba Yanga msinielewe vibaya wala Simba. Msinipeleke huko, mimi nipo kwa mtetezi.
Twende shehe.
Twende ustaz, swali tunajibu.
Anaruhusiwa aruhusiwi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naitwa Islamu Abdul Karim Mrisho.
Naam.
Anaruhusiwa akiwa mzee.
Anaruhusiwa akiwa mzee. Da! Wewe unatisha wewe. Ehe, hebu mwacheni kwanza.
Sijamaliza.
Hajamaliza jamani, mwacheni.
Akiwa kijana kama sisi tuna react moja kwa moja, haturuhusiwi. Kwa sababu alikuja mtu kwa Mtume alimuuliza swali hiyo.
Ehe.
Mtume akamwambia wewe, alimkatalia huyu. Lakini alikuja mzee, Mtume alimkubalia kwa sababu yule mzee busu wake sio kama ya sisi. Sisi tukianza kubusu hapa.
Huyu bwana ana falsafa sana huyu. Hebu ngojeni kwanza. Huyu bwana ana falsafa sana. Huyu alipaswa aseme moja kwa moja inafaa kwa ushahidi huu au haifai kwa ushahidi huu. Yeye moja kwa moja amewagawa watu makundi mawili, alafu akaegemeza hoja yake kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kijana kaoa pengine ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani kwenye Shaaban, kaja kwa Mtume kusema, Rasulullah, mimi bado angali ni mpya kwenye ndoa, nikimtazama bi harusi anameremeta hatari, naweza kumbusu mchana? Mtume akamwambia, we usimsogelee, wewe uruhusiwi kumbusu. Siku ya pili kaja babu kizee, haya ya Rasulullah, huyo mzee mwenzangu vipi ye, naweza nikampiga busu? Mtume akamwambia, wewe mzee ruhusa. Masahaba akamuuliza Rasulullah, vipi hapo? Akasema yule kijana busu moja litazalisha busu 11. Huyu mzee damu yake imefanyaje? Imepoa kidogo. Sheikhul Albani anasema rubba shaykhin huwa shabun, huenda mzee mwingine, huenda kuna wazee ni mzee kwa umri lakini damu yake ni moto wa kuotea mbali kama kijana. Kwa hiyo akasema inategemea na wazee wenyewe pia. Ikiwa damu imepoa ruhusa, ikiwa damu imechemka mzee naye ataambiwa asifanye hivyo. Huyu bwana hoja yake kazunguka kapata ushahidi kule, lakini ile kiini cha mada yangu hajaingia. Tumpe kwanza au tusimpe? Ba tumpe bwana.
Naam.
Nataka mwingine aje aniambie kwa ushahidi inafaa kwa ushahidi upi au haifai kwa ushahidi upi.
Na kuna funguo imeokotwa, aliyepoteza aje kwa Ustaz Kazim.
Huyu hapa mwenye kilemba chekundu.
Vijana wenyewe wanakunya tahasusi.
Tufanye fasta tumalize, alafu tukaribishe maswali matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Chuki. Kama alivyoeleza Sheikh kwa hizo hadithi mbili, kuna wakati inakuwa inafaa na kuna wakati inakuwa haifai. Itafaa ikiwa ile busu haitompelekea yeye kumtamani yule mwanamke na kufanya naye kitendo cha ndoa, na itakuwa haifai, itakuwa inafaa ikiwa haitompelekea vile, lakini itakuwa haifai ikiwa anajijua kwamba mimi ni mdhaifu, kwamba nikishambusu tu itanipelekea kule.
Umepita pale pale alipopita yule bwana. Ndugu zangu, Bibi Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa akibusu wake zake hali ya kuwa amefunga, bali alikuwa anaenda mbali Mtume wayubashiru wa huwa saim, na alikuwa akiwachezea akiwapapasa wake zake mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga. Kisha akampa Mtume sifa moja ambayo wanaume wote pengine hatuna, walakinahu kana amlakukum liirbihi, ama sio?
Naam. Naam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa iko ngangari, anaweza, anamudu kudhibiti kiungo chake. Ndipo wanawachuoni wakasema just kiss tu haina tatizo, lakini wakujifanya sunna. Mtume kumbe naye alikuwa na papasa kidogo, wacha mimi nipapase. Shekhe, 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 unatafuta ugomvi. Shekhe, utatakiwa, unaweza kufika mbali, na ukifika mbali utapaswa uache huru mtumwa. Kama huwezi ufunge miezi miwili mfululizo, kama huwezi ulishe maskini 60. Kiujumla, kumbusu mke mchana wa Ramadhan inafaa, lakini hakikisha kwamba sio hot kiss. Kiss ziko mbili, kuna ya moto na ya baridi. Waliooa wangapi mundani? Kwanza nisije nikawa natoa faida kwa watoto wadogo humu mabachela, basi mmenielewa, wao waliooa kwa wachache. Qur'ani tukufu, swali lingine, Qur'ani tukufu kwa ujumla, msahafu wote uliteremshwa Iliteremshwa Qur'ani nzima nzima usiku wa Lailatul Qadri, kutoka mbingu ya dunia mpaka katika mbingu ya, kutoka katika mbingu ya saba mpaka katika mbingu ya dunia, sawa? Kisha ikaanza kuteremka kidogo kidogo kwa mahitaji mbalimbali kwa muda wa miaka 23. Taja siku ya kwanza Qur'ani kuteremka ardhini ilikuwa siku gani? Qur'ani nzima nzima iliteremshwa usiku, ni usiku wa Lailatul Qadri, kutoka mbingu ya saba mpaka mbingu ya dunia, mbingu hii tunayoiona. Kisha ikaanza kuteremka kidogo kidogo juu ya mtume. Siku ya kwanza mchana kumteremkia mtume ilikuwa siku gani? Sheikh kule kwenye dirisha tumhurumie, yuko mbali anapigwa na mvua maskini.
Haya, kwa mbali bwana mvua, njoo.
Naam, tufanye fasta jamani, tumalize.
Swali rahisi sana. Alafu huyu shekhe anavaa fulana tu, jua.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Khalfani bin Muhammad Rashid. Siku ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'ani ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Takbir! Mtume aliulizwa kwa nini unafunga Jumatatu, akasema ni siku ambayo nimezaliwa, na ni siku ambayo nimeteremshiwa Qur'ani, na ni siku ambayo nimepewa utume. Jazakallahu khairan. Mpe zawadi yake. Taja siku tatu mfululizo alizoharamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga.
Haya shekhe,
Du, kawai huyu. Tena na usongo kweli kweli huyu. Na pengine ukimtazama zakawa bachelor, maana mabachelor ndio wanakuwa na jazba sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Ali ibn Juma. Siku ambazo zilizoharamishwa kufunga ni siku za Dhulhijja.
Ehe.
Katika zile siku za Dhulhijja, siku ya kwanza ya Eid ya Dhulhijja hadi siku ya tatu ya Dhulhijja.
Siku ya kwanza. Siku ya kwanza tunafunga watu wengi jamani. Siku la kwanza hilo.
Hapana, siku ya Eid, ya siku ya Eid mpaka inakuwa siku ya
Eh? Siku ya Eid kwa siku ya ngapi? Ya 20.
hapana,
Eh. Siku ya ngapi siku ya Eid?
inakuwa siku ya 10, 11, 12 na 13.
Kwa hiyo siku ya 10, 13.
Ndio.
Takbir. Mtume amekataza kufunga ayamu tashriq. Ayamu tashriq ni mwezi 11, mwezi 12, 13 katika mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja. Akasema ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Hayo ni masiku ya kula, kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mpe zawadi yake.
una hali wewe?
Manabii wote, mitume wote walipewa miujiza, lakini miujiza zao zimeondoka baada ya wao kuondoka.
Na
Taja muujiza pekee uliodumu wa Mtume Muhammad mpaka leo, mpaka akhera, muujiza huo utaendelea kudumu.
Sheikh Magharibi, Sheikh Yasin. Na sababu
Allahu akbar. Na ukichemka da, kasema wapi, anajiamini kidume huyu.
Hii najibu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Muujiza aliyepewa no, kwanza naitwa Yasini Bitungwa. Muujiza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao hautaisha ni Qur'ani tukufu.
Takbir! Takbir! Mtetezi jamani, mtetezi. Wameketi Mayahudi, Manasara, makafiri na majini na mashaitani wao na mafrimasoni wao, mpaka leo mwaka 1400 na kitu wameshindwa kuichakachua. Imehifadhiwa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
wa inna
Muujiza pekee uliodumu katika miujiza ya manabii na mitume ni muujiza wa Mtume Muhammad, Qur'ani tukufu. Allahu akbar. Sheikh, ndio maana umejiamini, hongera sana. Alafu anawake wawili, anatengeneza mazingira, anawake wawili. Ewa, mmemwelewa kidume huyo? Sasa vipi?
Tujifanye hatujamuelewa, tumemwelewa. Basi tumpe. Tunaweza tukamtafutia ugomvi jamaa huyu. Kama mnavyojua, naomba umpe mbili bwana. Nataka nikupeni kisa kimoja. Kisa kimoja nakupeni jamani. Ni kisa cha kinachoelezea mambo ya wake wenza. Hakijatokea wakati wa Mtume wala masahaba. Sawa eh? Maana kuna watu wanaweza kusema hichi kisa ni cha uongo. Kinawezekana kimetokea Temeke. Wewe ulikuwa Temeke? Nasema hichi kisa si kisa kilichotokea wakati wa Mtume wala masahaba wala matabiina. Nimepata kumsikia shekhe mmoja akihadithia katika njia ya jokes, akisema kuwa kuna mume alikuwa na wake wawili. Alijitahidi sana kuwatendea uadilifu, kila kitu anawapa sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtihani, wale wake zake walikufa siku moja, siku hii moja, maziko yakawa ni jeneza mbili. Kwa uadilifu wake mpaka baada ya kufa kwake akaona kwamba jeneza wakati wa kutoa ndani, kwa kuwa yako mawili, si lazima linatangulizwa moja alafu linafuatia lile la pili. Akaona hapana, hawa nishawazoesha kila kitu sare sare. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimba nyimbo fulani, sare sare maua, mnakumbuka eh? Kwa hiyo sare sare. Akaona ule mlango wake mkubwa ule wa barazani, pembezoni mwake apasue ukuta aweke milango miwili. Kisha jeneza msikitini liko hili moja, akaenda akachongesha jeneza jipya, akahakikisha maiti za wake zake wote wawili wanatoka pamoja ndani kwake kuelekea kaburini. Yani akataka kuwafanyia uadilifu mpaka hata katika kuwazika. Usiku akamuota yule bibie aliyewekwa kwenye jeneza la zamani, akamwambia, nyoo mwenzangu, umemtengenezea jeneza jipya, mwewe umenitoa na jeneza la zamani. Rawahu wa zama hizi. Msimtengenezee mazingira mkasema nimemzulia mtume uongo, waliyadhu billah. Rawahu wa zama hizi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tumeona ujamaa tumpe tende mbili, tusije tukamtengenezea mazingira mabaya kabisa huko nyumbani kwake. Tumeelewana jamani eh? Haya, swali lingine.
Na
Taja tofauti baina ya funga yetu sisi na funga ya ahlul kitab. Kuna kipambanuzi, kitofautishi baina sisi na wao. Na Mtume akasema tofauti ya funga yetu na funga yao dash dash dash. She, karibu. She, bado zimebaki tu hizi. Mimi nimemchagua huyu lakini huyu basi sawa. She, swali linalofuata la kwako.
Haya, tofauti ya funga yetu na Ahlul Kitab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Muhammad. Funga, tofauti ya funga kati ya funga yetu na upande wa pili, tofauti kuu naijua mimi ni moja, sie tunakula daku, wao hawali daku.
Takbir! Mtume anasema faslu ma bainana wa baina siyami ahli alkitabi akalatu sahar. Tofauti baina ya funga yetu na baina ya watu waliopewa vitabu ni kula daku. Wenzetu walikuwa hawana ibada ya daku, sisi tumependelewa. Shehe, hongera sana, mpe shehe zawadi yake.
yaani mashehe wengi wanapata.
Swali lingine, mtu mzima asiyemudu funga kabisa, nguvu hana tena, na mgonjwa asiyetarajiwa kupona kabisa, sheria inasema wamesamehewa kufunga, lakini badala ya funga wamewekewa kitu. Taja ni kitu gani?
Na
Nimeeleweka eh? Nimeeleweka. Nimchague usheu huyu mzee.
haya, hicho kitu kitajwe ili
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Hamza, kwa jina maarufu naitwa Maria Mungu. Kitu wali yani nasemaje?
Mali ya Mungu. Ushasahau mara hii?
Mzee sana
Mzee mtu mzima asiyemudu funga, hana tena nguvu, na mgonjwa asiyetarajiwa kupona kabisa. Sheria ya Kiislamu jinsi ilivyokuwa ina huruma inasema wamesamehewa kufunga, lakini badala ya funga kuna kitu wametakiwa kukifanya.
natakiwa walishe maskini,
Wangapi?
alishe maskini 60. Kama kile chakula wewe ulikuwa unakula kila siku, inatakiwa umulishe umufuturishe maskini, wafuturishe
Wangapi sasa kwa siku?
60.
Da.
Watu wawili, na maana mwezi ni siku 30. Kwa hiyo kama ni watu wawili, na maana ni siku 60.
Mwezi si siku 29 au 30. Sasa kila mmoja anatakiwa alishe maskini wangapi kwa siku?
Wawili
Yaani kila mmoja maskini wawili, au huyu maskini mmoja au maskini mmoja?
inatakiwa ulishe maskini
Sawa, mali ya Mungu tumeelewa. Maskini wangapi?
mmoja.
Takbir. Mali ya Mungu kunazunguka tu. Jamani, kuna watu wanasema kibaba, kibaba, sawa eh?
Mali ya Mungu.
Lakini Abdullah ibn Abbas anasema ni kulisha maskini mmoja kila siku. Anas ibn Malik alipofika miaka 80 umri wake, nguvu zimekuwa dhaifu, funga imemshinda, aliwakusanya maskini 30 kwa siku moja na akawalisha, akajivua na dhima ya Allah. Kwa hiyo kama una mzee wako mtu mzima hamudu funga, hakikisha kila siku mfuturishe maskini mmoja. Ramadhani nzima maskini 29 au 30. Au mgonjwa wako asiyemudu kufunga, hakikisha kwa kuwa na ugonjwa ambao hauponi, basi ulishe maskini mmoja kila siku kwa kadri au kwa muda wote wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh amepatia na jazakallahu khairan.
Mali ya Mungu kachukua tende, mali ya Mungu pia.
Haya, maswali yangu mpaka yameisha na tende bado zimebaki 5.
Bali
Sheikh Ahmadi na Sheikh Ismail, ulizeni maswali yaliyobaki matano, kisha mimi nitaruhusu maswali matatu tu, tuombe dua, tuagane salama.
haya, Ustaz Ahmad,
Faster, tuokoe muda. Haya, mimi nasaidia, nawafungulia njia, nimewastukizia wasaidizi wangu. Khatibu wetu wa Ijumaa leo Sheikh Ahmad Ghulam ametusomea aya ndani ya Qur'ani inayothibitisha ya kuwa qismatu rizqi, usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban. Watu wengi ikifika usiku wa nusu ya Shaaban tunasema ni usiku wa qismatu rizqi. Usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban, kwa ushahidi wa Qur'an. Qur'an imesema kuna usiku Allah hudadavua, hubainisha, huweka wazi kila jambo lenye hukumu, sawa, na ni amri kutoka kwetu sisi. Akasoma akwali za wanawachuoni zilizosema usiku huo Allah anafanya 1 2 3. Usiku gani ambao kwa mujibu wa Qur'ani ndiyo usiku wa qismatu rizqi? Nimetoa chambo sana eh?
Boda boda naona Sheikh.
Wapi huko naonea wana kishalalamika shehe. Huu bado kwani? Njoo bwana, njoo. Na ole wako ushinde, maana umelalamika mapema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Pazi. Unakuwa usiku wa Lailatul Qadr.
Takbir. Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndani ya Lailatul Qadri huchambuliwa, huwekwa wazi, hubainishwa kila jambo lenye hukumu. Amran min indina, Ni amri kutoka kwetu sisi. Inna kunna mursilin, hakika sisi ndio tuliowatuma hao malaika kudadavua na kuchambua na kuweka wazi mambo ya waja wao. Abdullah ibn Abbas anasema Allah pale hurenew mambo ya waja wake, riziki zao, ajali zao na mambo mbalimbali. Hili limethibiti katika Qur'ani na tafsiri ya as-salaf as-salih wengi kabisa. Kasome tafsiri ya Ibn Kathir na kasome tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, wote wanasema ni usiku wa Lailatu al-Qadri. Barakallahu fik.
Haya,
Haya, Sheikh Ahmad Ghulam, nimekuwekea, nimekusafishia njia.
swali linakuja. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba wake mmoja alimlea kisha akamuolea mke. Swali jepesi sana. Lakini mke yule akaja kumwacha. Mtume akaambiwa yule mke na Mwenyezi Mungu amuoe ili kukata fikra kwa watu kwamba mtoto wa kumlea ni mtoto wako. Je, sahaba yule jina lake nani?
Sawa.
Yuko nje kule.
Mkalimani anasema nataka kujibu kwa niaba ya ndugu zetu viziwi.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahaba anaitwa Sayyidina Zaid.
Baba yake nani?
Sababu pana zaidi wengi.
Baba yake ni sahaba pia.
Mkalimani anajifanya profesa. Zaid wako wengi. Kuna Zaid ibn Thabit na kuna Zaid ibn al-Haritha, au sio? Au ibn al-Harith. Yupi katika wao? Ibn al-Harith. Takbir. Mashaallah. Mkalimani bwana leo umetisha.
Tende kwanza.
Yamebaki maswali matatu.
Haya.
Swali moja litoke kwa Waislamu. Mtu mmoja katika nyinyi aulize bonga la kigongo, maana yake sasa shehe ya. Shehe utajiandaa. Baada ya Sheikh Ahmad utauliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qur'ani wakati inateremshwa haikuwa kwenye sehemu moja kama tunavyoona kwenye msahafu leo. Baada ya hapo, kuna sahaba ambaye alitoa rai baada ya kuona Qur'ani inaanza kupotea, akatoa rai na ushauri kwa wenzake kwamba kwa masahaba wenzake kuwa ni vyema iandikwe sehemu moja kama ambavyo leo tunaona kwenye msahafu mbalimbali. Ni sahaba gani huyo?
Mpe huyo huyo, mpe huyo huyo. Huyo huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salum ibn Muhammad, na kwa mujibu wa swali, sahaba ambaye alifanya swala hilo ni sahaba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
Na mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanavyofahamu mie, sahaba ambaye alitoa rai ya kukusanya Qur'ani katika masafu ni Uthman bin Affan.
Bado hujasema, mimi nimesikia kinasema tu mashaallah tu. Amepatia eh? Sheikh akasema amepatia.
Haya. Ustaz, uliambiwa uulize swali. Tabakia swali la mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Hassan. Swali langu linakuja katika mashindano yaliyofanyika hayo. Kuna mshiriki ambaye hakuweza kufika. Mshiriki huyo alikuwa anaitwa nani na nchi gani anatokea?
Du. Yaani huyu nampigia takbir. Takbir. Huyu ni mpenzi wa mtetezi.
Alafu tende hajapata.
Wallahi alazim, ngoja nisimame kwa msisitizo kwanza. Nipe mkono Sheikh. Yaani huyu jamaa yuko makini mpaka na washiriki. Wengine hapo kimuuliza mshindi wa kwanza alikuwa nchi gani, hapo anaanza kuchemka. Lakini muulize bwana, nini ile beki nani hapo? Sijui namba ngapi nani? Namba ngapi nani kwenye mambo yenu yale? Mnatiririka shehe kama maswahaba vile. Haya, swali hilo. Mshiriki ambaye alipata dharura, alipata ajali, hakuweza kufika katika mashindano ya mwaka huu, Kutoka nchi gani? Nataka ipatie zote mbili za kwake na jambo limeisha.
Anyosha mkono kijana. Nchi sio mkoa. Naitwa nani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea mbele wakuone bwana. He.
Yule mshiriki anatoka Guinea Conakry.
Gine
Conakry.
Konakri.
Conakry.
Haya, nchi inaitwa Guinea Conakry. Nauliza sheikh kapatia? Eh? Du, mpaka jina. Akitaja jina ushe na zawadi ya hela tutampa leo. Kazi kweli kweli. Eh?
Mimi ndiye mtoa swali.
Ehe. Haya. Sheikh anauza na yeye aliyotoa swali zawadi yake nini? Ehe.
Haya. Jina hawezi kwa sababu
Basi mimi naomba nitumie busara. Mtoto kapatia akasema Guinea Conakry, naomba tumpe. Na shehe umetoa swali zuri sana, hii zawadi yako.
tutajie jina
Barakallahu fik.
jina. Maana pengine ukatutajia hapa mtu.
Kwa jina naitwa Mamadu Saluo Diallo.
Mamadu Sialo
Salio Diallo.
Saliu Diallo.
Salio Diallo.
Mashallah, mashallah. Barakallahu fikum.
Mwenyezi Mungu amponye Mamadu Saliu.
Naomba nifungue mlango wa maswali matatu tu.
Haya.
Tufunge tuombe dua. Matatu tu. Shekhe mmoja kawakilisha upande huu. Kuanzia kamera kwenda hivi katikati mwingine na huku mwingine.
Sheikh huyu hapa.
Huku tayari shehe huyu. Simama uliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Qadir. Shekhe, swali ambalo lipo na Waislamu wengi wanaliuliza katika mitandao ni kwamba wanasema, nawasaidia nyinyi, mnasema sisi tunafanya mambo ya bid'a, tunakusanyana kumsalia Mtume na mtu mnatuambia ni masala ya bid'a. Mbona nyinyi mnafanya mashindano ya Qur'ani tukufu? Je, mumepata wapi? Assalamu alaikum.
Swali la kufurahisha eh? Na la kuchekesha, sio? Ukimwona mtu yoyote anataka kufananisha Qur'ani na kitu kingine, huyo ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'ani ni kitabu cha Allah ambacho imethibiti kuteremka kwake. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundhirina bilisanin arabiyyin mubin. Qur'ani ina asli. Qur'ani ni maneno ya Allah, huwezi kuifananisha na maneno ya watu, mashairi yaliyotungwa na watu. Atakayetaka kukompea baina ya Qur'an na kitu kingine, huyo ni maskini wa Mungu, hajitambui, na pengine hata Qur'ani haijui, na pengine hata hajaisoma. Mashindano ya Qur'ani yanafaa na tuna ushahidi mwingi mno juu ya kufaa kwake. Hilo la kwanza. La pili, ukiona mtu anapinga mashindano ya Qur'ani, basi ukae ukijua ya kuwa hapingi mashindano yote yanayofanyika Tanzania, hapingi mashindano yote yanayofanyika dunia. Yeye anahangaishwa na kumtetezi uwanja wa Taifa, nyomi, umma wa Kiislamu, wapenzi wa Qur'ani, mnavyojazana pale ndio kuna watu roho zinawauma visokorokwinyo.
Basi.
Na ndio maana ukisikia mtu asema mashindano ya Qur'ani bid'a, anayakusudia yale tu ya uwanja wa Taifa, hakusudii yale yaliyofanyika jana mtaani kwake.
Diamond Jubilee.
Hakusudii mengine yaliyofanyika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ishu hapa sio dini, ishu tu kwa nini mashindano haya yanafana zaidi? Kwa nini mashindano haya yana wapenzi zaidi? Kwa nini mashindano haya siyafanyie mimi na anayafanya mwingine? Ni mambo tu ya roho. Hata anayepinga anapinga kwa sababu hizo, sababu haiwezekani kila mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yanayofanyika kwa Mkapa, kila yakiisha ndio mgogoro unaanza kwenye mitandao, haikuthibiti, imethibiti, maswahaba hawakufanya. Lakini mashindano mengine yaliyofanyika tangia Ramadhani ya awali mpaka tulipofika sie hayakujadiliwa. Kwa hiyo mkae mkifahamu ishu sio kila mashindano ni yale tu yanawaumiza mahasidi.
Sawa sawa.
Mnanielewa nyi watu? Sisi Wasukuma wa Mwanza tuna msemo, tunasemaga hivi: ndege wote walie akili ya bundi uchuro. Watu wote wafanya mashindano, hakuna comment, hayaguswi. Lakini akifanywa na Al-Hikma Foundation alafu tukajaza ule uwanja, roho inawauma. Eti Muislamu roho inamuuma, yeye anataka Simba na Yanga tuwajaze pale, sisi tukijaza pale roho inauma
Baada ya kufurahi.
badala ya kufurahi. Lakini pia sisi Wagogo wa Dodoma tuna msemo tunapenda kusemaga, mtapata tabu sana. Mimi nimemaliza bana. Swali la pili. Maana msemo mmoja ni waki Mwanza na msemo mwingine ni waki Dodoma.
Naam.
Swali lako Sheikh.
Kwa vizuri.
Maana umekuja na hasira.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu linahusiana na mada ya ndoa hii.
Ndoa eh? Haya.
Kuna kipengele fulani huwa kinanitatiza kidogo, kwa hiyo leo imekuwa kama heri tuliulizia hapa kwa ajili ya faida wote Waislamu.
Ndio.
Mara kwa mara huwa nikiwa nahudhuria mada katika ndoa hizi, utakuta wakati mwingine mtu labda anadaiwa mahari yenyewe husika ni milioni 1 labda na 500,000.
Ndio.
Utakuta mtu labda anatoa milioni 1 alafu naambiwa 500,000 utakuja kumalizia mkeo huko.
Ndio.
Sasa wakati swali langu linauliza, swali langu liko vipi? Kwa je, unapokuwa yule mwanamke labda umeachana naye kipindi ambacho ile 500,000 hujamalizia, je, sheria yule mtu inamruhusu yeye alipe baada ya kumwacha au ndio imekuwa imeshatoka tena hapo?
Da, kidume hatari sana huyu. Ndio maana kaja na jazba.
Mshaachana ulipe nini bwana wewe?
Kaa hapa nikupe majibu yako.
Lakini usifanye anadaiwa.
Sheria inaruhusu mwanaume na mwanamke wakikubaliana, wakiridhiana, mwanaume aoe bila kutoa hata sumni, aje kumlipa baadaye, ili mradi wakubaliane. Sheria pia inaruhusu mwanaume atoe sehemu ya mahari, sehemu iliyobakia aje kudaiwa. Sheria pia inaruhusu mwanaume atoe mahari zote kwa wakati mmoja, na hii option hii ndio nzuri zaidi. Sasa imetokea mahari yako 1.5 milioni, umetanguliza milioni na mchumba wako ameridhia, mke wako mtarajiwa, 500,000, mmekubaliana utakuja kummalizia huko mbele ya safari. Na wanaume wengi wanawachakachua wake zao, mnawachakachua wengi hapa mlipo, mnadaiwa na wake zenu, na mtu anaona ni poa tukudaiwa na mke. Shekhe, ukidondoka sasa hivi ukifa ni deni kama deni la kawaida. Sasa wameishi, hakujaliwa kumlipa, wamekorofishana, kamwacha. Kwa kuwa wameachana, ile sehemu iliyosalia ya mahari 500,000 ammalizie au ngoma imetoka? She, ngoma haijatoka, ni haki yake, lazima umpe, na usipompa atakuja kukudai siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna pesa wala sumni wala shilingi, na badala yake atachukua mema yako na thawabu zako. Wallahu a'lam. Swali la mwisho kushoto huko.
Tulipeni jama. Swali la mwisho.
Shukran, shukran.
Kuna watu wana madeni hawalipi.
Huyu ni wa mwisho jamani.
Anasema yule mwanamke sijui nini sikulipa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah.
Changia.
Naam, na maswali mawili. Swali la kwanza, na hadisi Mtume anasema siku ya Kiyama wale wa mitume watano watano, kila mtume umma wake utakuja, wote watakuwa wanajitetea. Kuna mwenye atasema mimi nimesema uongo. Mtume akamuita katika jina lake Nabii Isa, akamuita Ruhullah. Nahitaji shekhe unifafanulie kwa nini Nabii Isa ameitwa Ruhullah. Alafu swali la pili, Mwenyezi Mungu anasema alipomwambia Adamu usiguse katika huyu, yani katika hili tunda. Mwenyezi Mungu anasema walipokula lile tunda wakaonekana kama wanavaa uchi. Sasa nahitaji nijue lile tunda ni tunda lipi? Ni tendo au ni tunda wametumia?
Ni nilivyomuelewa kwa nini Nabii Isa kaitwa roho wa Allah.
Umemuelewa eh? Ibrahim Khalilullah, Musa Kalimullah, Muhammad Habibullah. Je, kwa nini Isa Ruhullah? Yeye anataka kujua maana ya ruhu.
Haya, Ibrahim kaitwa Khalilullah. Khalilullah maana yake Kiswahili chepesi ni rafiki wa Allah,
Mwandani
Yani rafiki wa Allah wa ndani. Na Musa kaitwa Kalimullah kwa sababu ndo mtume anayeongoza kuzungumza na Allah live bila ya kumuona, lakini kwa sababu Allah kamsemesha sana, wakallama Allahu Musa taklima.
taklima
Na Isa kaitwa Ruhullah kwa sababu Allah amemuumba bila ya baba, amempuliza yeye. Imekuja kwenye Qur'ani kwamba kupulizwa roho, ile roho aliyopulizwa Allah akaitwa ni roho wa Allah, na haina maana kwamba ni roho kama unavyodhani wewe. Hapana, ni kwa sababu Allah lile neno lake la kusema kwamba Mama Maryam beba ujauzito, lile neno ndio ikaitwa kuwa Isa ni ruhu Allah, na haina maana kwamba roho kama ya kwangu, yaani roho yangu mimi ikitoka ndio nishakufa. Isa naye akija kufa, akisharudi akija kufa ndio Allah kafa. Haina maana hiyo. Allah akamuita ruhullah kwa sababu amempuliza yeye ujauzito mama yake, akabeba ujauzito kwa kupulizwa na Allah bila kuingiliwa na mwanaume, akaitwa ruhullah kwa ajili hiyo.
patikana kwa njia ya wahyi.
Naam, Nabii Adam alayhi salam aliambiwa tembea katika pepo, kula kila kitu isipokuwa mti huu usiuguse, tunda hili usile. Akala. Ni tunda kama tunda au ni kinaya ya tendo la ndoa? Ni tunda kama tunda. Waliosema oh, pale si tunda, kaambiwa usimguse mke wako, ni waongo. Allah hawezi kumpa mke alafu akamnyima asimuingilie. Ni tunda kama tunda, matunda yanauzwa sokoni, lakini matunda gani linaitwaje? Allahu a'lam. Utakuongeza,
Kuna mzee
tutampa mzee kwa heshima, na sisi kuna mzee kanyanyua mkono muda mrefu.
Nataka unifafanulie kwa sababu chini Allah katika ile nani haya chini Allah anamalizia anasema walipokula ile tunda wakaonekana wanavaa uchi.
Sio wanavaa uchi,
Uchi sio nguo wako.
hapana. Imekuja kwenye Qur'ani, watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Ni kweli alipomuasi Allah walijikuta wako uchi, mpaka akawa anaparamia ile miti ya peponi, anakata majani yake kuficha sehemu zake za siri, kwa sababu ya kwenda kinyume na amri ya Allah. Alimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo, na Adam akajirudi pale pale, akajutia, akaomba tauba kwa Mola wake, na Allah anasema fataba alaihi wa hada, amepokea tauba yake na amemuongoa. Sawa shehe wangu. Swali la mwisho, nasikia kuna mzee hapa. Yuko wapi mzee?
Naam, naam.
Kijana kabisa, shehe, unamuita mzee?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullah.
Kwa jina naitwa Jamali ibn Shabani ibn Ibrahim ibn Bitungwa, tukiwa mbali kidogo wilaya ya Kyerwa, Bukoba huko mpakani mwa Uganda. Lakini niombe samahani shekhe, swali langu kama vile limejibiwa. Kwa ndugu langu kuhusiana na Masala mazima ya mashindano ya Qur'ani, kwa sababu sisi mikoani kule tunakuwa tunakinzana na watu mara nyingi sana kwamba hii bid'a, bwana shekhe huyu hizbi, nini manake, mashindano yanapatikana wapi? Tunauliza maswali mengi, mwisho wanakuja na kaida ya Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba ibada zote ni haramu, isifanyike isipokuwa bidalili. Dalili ipi hii ambayo Sheikh Kishki anaitumia kufanya mashindano? Lakini alhamdulillah imejibiwa. Bali niongeze kidogo tu la kwangu kwa ajili ya faida. Inakuwaje mtu yumo ndani ya swala? Mafundisho yatueleza kwamba utakapokuwa umepiga chafya basi useme alhamdulillah. Sasa ikanitokea nimo ndani ya swala, ya juzu nisema alhamdulillah? Kama ya juzu, je, wale walionisikia majibu yale ambayo paswa yapatikane, je, nao wanapaswa waniombee dua yarhamkallah? Jazakallah.
Hili lina ikhtilafu baina ya maulama. Wako waliosema alhamdulillah ni neno ambalo linatumika ndani ya swala, bado haliko nje ya swala. Na je, sasa atatakiwa umjibu usimjibu? Wako waliosema dua rahamukallah unaweza kumjibu, lakini wengine wakasema hapana. Hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami alipokuwa mgeni katika Uislamu, kuna mtu akawa katika swala, kuna mtu alipiga chafya ndani ya swala, akamjibu juu kwa juu, yarhamkallah, ndani ya swala, tena nyuma ya Mtume. Swala ilipokwisha, maswahaba walimkodolea macho sana, mtu aina gani huyu? Huyu mvipi huyu, mgeni nini huyu? Wakasema hii dalili kwamba maswahaba walikuwa hawaambiani hivyo, ndio maana wakamshangaa wakamkodolea macho. Mtume akamuita, anasema sijapatapo kumwona mwalimu mzuri kama Mtume Muhammad. Hakunikaripia, hakunitukana, hakunibeza, hakunishutumu, aliniita na kunifundisha kwamba hili pahala pake ni nje ya swala. Kwa hiyo wanawachuoni wana ikhtilafu, wako waliosema unaweza na wako waliosema hauwezi. Hili la mashindano ya Qur'an nafikiri nimekujibu, lakini kwa msisitizo naomba nikwambie hapa kinachopingwa ni mashindano moja tu. Nafanyeni research.
Shekhe, mashindano mengine haya tunaalikwa msikiti wa Sheikh Kilemile, naalikwa
Yanayopingwa ni mashindano moja tu ya kwetu kwa mtetezi, na kwa kuwa Allah ameyapa jina sana, yamefana sana na Waislamu, Allah amekupeni moyo na mapenzi makubwa juu ya Qur'ani, vile mnavyoitikia kwa wingi ndio wenye visokoro kwinyo roho inawauma. Mashindano haya tangia tumeanza madogo madogo, tunafanyia pale Al-Hikma, mtaa wa Pazi, mtaa wa Kikale, mtaa wa Yombo, Mombe Yanga, hatukuwahi kusikia maneno haya. Lakini ule ukubwa wake na kishindo chake ndo kuna watu wanateseka. Na ndio maana mwandaaji mmoja tu wa mashindano anaitwa Nuruddin Kishki ndio anayeshambuliwa tu, waandaaji wengine wote hawashambuliwi. Ishu sio mashindano, ishu ni nyomi. 60,000 ya Waislamu wanaokwenda uwanja wa Taifa, roho inauma, roho ya kwa nini, kwa nini afanye yeye mimi nisifanye? Ni hivyo tu, hakuna kitu kingine. Umeelewa shehe wangu eh? Na ndio maana nakupeni challenge, ingieni kwenye mitandao, mashindano mengine yote hayapingwi, yanapingwa yale tu. Kwa hiyo sio dini, ni mambo binafsi. Al-Imam Al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, mufti wa zamani wa Saudia, anasema mashindano ya Qur'ani ni jambo zuri, ni jambo kubwa na ni jambo la kheri. Al-Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen anasema ni jambo kubwa, jambo zuri na yafaa kutoa motisha kwa vijana, kuwapa zawadi. Nina sauti zao, nasoma maandishi. Mpaka Sheikh Saleh Al-Fauzan, wana wazuoni wakubwa, lakini mimi huwa sina tabia ya kujibu, na ndio maana sijawahi kuandaa khutba maisha yangu. Je, mashindano ya Qur'ani bid'a au sio bid'a? Nikifanya hivyo nitakuwa nimewafariji. Mimi naupiga mwingi. Na nyewe juzi mliona napiga pedeli, msimliona eh? Mko mtetezi tukutane. Kwa hiyo wakati mwingine Na kuhusieni msipende kuwajibu jibu watu. Kimya ni jawabu tosha. Umeelewa shehe wangu? Kabla hujaenda bid'a sio bid'a, wewe angalia tu yanayoshambuliwa ni yapi. Sasa kama bid'a, anza kushambulia na mengine yote tukuone. Ya Maka, ya Madina, hakuna mashindano makubwa duniani kama Dubai. Wahudhuriaji hawafiki watu 100, ukumbi mdogo, Waarabu wenyewe wanashangaa. Lakini mshindi anachukua mpaka milioni 400 ya Tanzania. Mwaka 2000 tulipokwenda sisi, tulipokuwa tunashiriki mashindano ya Qur'ani, kuna kijana kutoka Chad alikuwa ni mshindi wa tatu mwaka 2000 Dubai, alikuwa mshindi wa tatu, alipewa dola 70,000, milioni 150 ya Tanzania wakati huo. Mashindano yote watu hawahangaiki nayo, wanahangaika na haya tu. Ndege wote wakilia, ndege wote walie, akilia bundi uchuro. Mashindano yote yafanyike, hakuna kelele. Yakipita tu ya uwanja wa Taifa, kelele yanaanza. Haya ni mafanikio kwetu. Tukipata wachache wa kupiga kelele, sisi ndo tunafanikiwa. Tumeelewana Waislamu eh? Mimi wito wangu, endeleeni kuipenda Qur'ani, kuifata popote pale, ikisomwa ikimbilieni. Majini waliposikia Qur'ani inasomwa walikimbilia. Falamma hadaruhu qalu ansitu, walipofika wakanyamazishana, nyamazeni, nyamazeni, tusikilize Qur'ani. Mtume alipomaliza kusoma walisilimu pale pale. Tumeelewana eh? Sasa natumia fursa hii kualika katika mashindano ya Qur'ani tukufu ya Almadrasat Fathul Ilmi. Uongozi wa Madrasatu Fathul Ilmi unakualika wewe na waumini wa msikiti huu katika kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yatakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 24 katika viwanja vya msikiti wa almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah amrahamu na ampe pepo ya Firdaus. Kwa hiyo mnaalikwa kuanzia saa 2 asubuhi hapa kwa Sheikh Kilemile kuna mashindano ya Qur'an. Lakini tumie fursa hii pia kualika mashindano yanayosimamiwa na mwenzangu, pacha wangu, kaka yangu, ndugu yangu Sheikh Uthman Ali Kaporo, mashindano ya dunia makubwa zaidi. Atashiriki Mchina, Mrusi, si Marekani, Muingereza. Jumapili hii hii tena kesho kutwa kuanzia saa 1 asubuhi ukumbi wa Diamond Jubilee. Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim shafi'an lana yawm al-qiyamah. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim hujjatan lana la hujjatan 'alayna. Allahumma ij'al al-Qur'an al-'azim anisan lana fi quburina birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.